Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri, Nina Imani Yatakwisha, msimu ukiwa ni wa kwanza kabisa. Na katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Lecho alikuwa ameamua kwenda kwa mtaalamu, yani kwa mganga, ili akaweze kumsaidia kumgugo Lawrence anapatikana wapi na ampe location ili aweze kwenda kumchukua mahali anakopatikana na kumrudisha nyumbani. Hii ni mara baada ya Lawrence kuondoka baada ya tukio la jana yake tu la Recho kumtaka kimapenzi mara baada ya kuwa alikuwa amelewa sana. Wakati huo mambo alikuwa anamwambia Recho, alikuwa anamwambia rafiki yake wa kuitwa Flora ili aweze kumpeleka kwa mtaalamu aweze kufanya huo mchakato, akimwambia jiandae twende sasa hivi Flora, siwezi kabisa kusubiri, namhitaji Lawrence na arudi nyumbani hapa haraka sana. Umeona bwana? Basi kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya hapa ya tatu, mtunzi akiwa ni Dafeti au mwite Feti Lucas. Mimi nikiwa director Owen kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kuburudika na simulizi na nyingine nyingi tu kutokea hapa katika studio ya Simulizi Mix. Lakini pia wakati huo huo ni kujuze pia kupitia ndani ya Android application inaitwa S-Mix Hub, naipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Simulizi moja tamu kweli kweli. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 uweze kujipatia simulizi hii kupitia WhatsApp kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya tatu kujua nini kiliendelea. Kwa Lawrence muda huo alikuwa yupo kwenye hoteli ile, usingizi ukiwa umeshampitia kabisa. Masaa alizidi kwenda na hatimaye kwa Helena muda wake wa chuo ulimalizika na aliagana na rafiki yake amna yake ameondoka. Akiwa na simu ya dada yake kila muda alibaki tu kuangalia huenda Lawrence angeweza kumpigia japo kumsalimia tu. Helena kweli alihuzunika sana, alipanda gari na kurudi nyumbani kwao. Kwa Recho na rafiki yake Flora kweli walionekanika kufika maeneo fulani hivi kuonana na huyo mtaalamu waliokuwa wanamuamini kuwa ataweza kuwasaidia tatizo lao. Ndiyo mtaalamu, ni mkaka fulani hivi na sura ya kama maji ya kunde hivi, si mweusi wala si mweupe, ni wa kawaida tu, anaitwa Lawrence. Nataka ufanye utaalamu wako tu kujua ni wapi alipo. Sawa binti, shida yako imeisha. Huyo kijana muda si mrefu utajua ni wapi alipo. Recho na mwenzie Flora wakabaki kimya kabisa wakisubiri jibu. Baada ya mtaalamu huyo kufanya mambo yake, alipata jibu. Sasa nimejaribu kuangalia hapa na nilichokiangalia hapa ni kuwa huyo kijana yuko ndani ya hoteli fulani hivi na kwa sasa anakaa hapo. Na kazi ameshapatiwa na bosi wa hiyo hoteli. Hoteli wala haipo mbali na ni maeneo ya huko kote mjini wanaita Sinza. Huko ndiko alipo huyo kijana. Basi mtaalamu huyo alizidi kuwapa maelekezo zaidi kuhusu wapi alipo Lawrence. Nashukuru sana mtaalamu, na nikupe kiasi chako cha hela, mimi nilitaka tu kujua hivyo tu. Recho na Flora wakaondoka maeneo hayo na kurudi nyumbani, na muda huo kama saa 1 usiku wakiwa ndani ya gari. Hebu nisikilize Flora. Wewe nitakupatia nauli urudi nyumbani kwako, chukua taxi kupeleke kwako. Mimi nitaenda mwenyewe tu huko hotelini. Hujui ni kiasi gani mimi nimefurahi sana kujua Lawrence yuko wapi. Lecho, kweli nakuonea huruma sana. Kwa nini unajifosi wa ujinga? Hivi hufikiri mara mbili kuwa tayari Lawrence ukimbia pale kwako? Ni wazi kabisa kwamba hakupendi. Kwa nini sasa uendelee tu kujipendekeza tu rafiki yangu? Hebu achana nayo mambo. Flora, usianze kuniudhi. Naenda tena naenda. Na ukiendelea tu kunipinga pinga tu kila ninachotaka mimi, amini kabisa urafiki wetu utakatika na kwambia. Recho alichukua noti mbili nyekundu na kumrushia nazo Flora. Naomba shuka ndani ya gari, kachukua tu taksi na urudi kwako. Uenda bwana wako huko akawa anakusubiri. Flora bwana alimwangalia Recho huku akiwa anamsikitikia. Alishuka ndani ya gari na Recho akaondoka zake. Kule kwa Helena bwana, muda huyu yuko zake tu nje kwenye kijitofali amekaa na ile simu ya dada yake, na bado tu haoni Lawrence akimpigia. Yaani ilikuwa ni mawazo tele alikuwa amemjaa pa kumpatia hata hapa juu. Muda huo Lawrence tayari alikuwa ameshaamka muda sana. Aliona kwanza atoke ndani ya chumba hicho na kwenda kula upepo nje. Alitoka na kupanda ngazi akielekea ghorofa ya juu kabisa hivi na kukaa kabisa juu, upepo ukiwa unazidi kumpepea. Aliangalia mazingira ya jiji hilo, maana kila kitu alikuwa anakiona. Magari kwa chini yalikuwa yanatembea aliyaona, na hata vyombo vingine vya moto. Alikaa juu huku akiwa anatafakari sana, hasa maisha yake kwa sasa yanapoenda, hajui hata mwisho wake utakuwaje. Sasa kule nje Recho naye ndo alikuwa anafika ndani ya hoteli hiyo baada ya kupewa maelekezo. Alipaki gari lake na kushuka ndani ya gari na moja kwa moja alianza kuongoza mpaka mapokezi ambapo alimkuta bidada mmoja kwenye hicho kitengo. Habari yako dada?
Nzuri, karibu sana kwenye hoteli yetu, naweza kuhudumia. Samahani dada, nahitaji kujua kuna kaka fulani hivi anaitwa Lawrence. Je, anakaa hapa? Lawrence ndo nani huyo kaka? Mbona mimi simfahamu na sijawahi kabisa kumsikia ndani ya hoteli hii? Hebu jaribu kuwa serious dadangu. Anaitwa Lawrence na anafanya kazi ndani ya hii hoteli. Nisikilize dada. Hebu kwa mstaarabu kwanza. Nimeshakwambia kwamba hatuna kaka yeyote anayefanya kazi ndani ya hoteli hii. Hebu elewa basi. Hii inawezekana vipi? Ina maana kwamba nimedanganywa mimi? Huyu mshenzi anawezaje kunidanganya mimi? Nani aliyekuambia kwamba kuna mkaka anayefanya kazi hapa? Wewe kuhusu. Endelea na kazi yako. He, wewe dada mbona mshari hivyo? Lo. Hebu ondoka hapa kama huna shida ya kuhudumiwa. Naona umetumwa wewe, sio bure. Rachel alimwangalia yule dada wa mapokezi na kusonya kisha akaondoka zake. Jamani huyu dada sijui ana matatizo gani jamani. Labda kiufupi tu, hoteli aliyokuja Rachel ndo hii aliyopo Lawrence, tena yupo kule gorofani hajui kinachoendelea. Ila huyu dada wa mapokezi hakuweza kutambua kuwa kuna mkaka amekuja hapa na anaitwa Lawrence, na hii ni kutokana na yeye kutokuwepo muda wa asubuhi na zamu yake ilikuwa bado. Hivyo aliyekuwa anajua kama kuna Lawrence ni mtu mwingine na alikuwa kwenye zamu yake ya asubuhi. Ilipoisha saa 12 ndipo akaingia huyu dada na ndo maana hakupewa taarifa kama kuna mtu amekuja hapa na anaitwa Lawrence. Kwa Rachel baada ya kuondoka pale mapokezi akaelekea mpaka nje lilipo gari lake, alihuzunika sana na kukasirika kweli kweli. Huenda yule mtaalamu ameshamdanganya. Ameshakula hela zake bila yeye kufanikiwa kwenye mpango wake. Akaingia ndani ya gari lake na kuondoka zake. Kwa Lawrence bwana akiwa bado kule juu ghorofani ndipo akakumbuka kuhusu Helena. Tangu jana hakupata mawasiliano naye na huenda ile mazungumzo aliyokuwa anaongea Rachel Helena aliyasikia. Lawrence hakuwa na simu, labda ndo ampigie Helena. Alishuka ngazi kuelekea chini na moja kwa moja akaelekea mpaka pale mapokezi alipokuwepo yule dada. Habari dada. Salama, karibu, naweza kuhudumia? Samahani dada, nilikuwa naomba uniazime simu yako. Kakangu, simu yangu tena ya nini jamani? Mimi najua kabisa kwamba umekuja labda unahitaji kupata chakula au kupata chumba. Mimi nakaa hapa tayari na pia ni mfanyakazi hapa kwa sasa. Mbona sijawahi kumuona mfanyakazi kama wewe? Umeanza lini kazi? Ndio nimekuja leo. Naitwa Lawrence. Nitakuwa nafanya kazi ya kusafisha hoteli na pia kupokea wateja watakao wamefika hapa na kuwaleta kwako wewe. Umesema nani? Lawrence? Ndio Lawrence. He, kumbe ni kweli bwana, ulikuwa hapa? Unamaanisha nini dadangu? Kabla hajamjibu kule nje gari fulani likaonekanika kufika ndani ya hoteli hiyo. Hebu Lawrence kapokee kwanza wateja walete hapa mapokezi eh. Basi Lawrence hakutaka kupoteza muda akaelekea lilipo gari lile, na baada ya muda mlango ukaonekanika kufunguliwa na akashuka dada fulani hivi, yaani kapiga suruali ya maana, kiatu juu juu, kapendeza kama kupendeza kama kote, na miwani juu yake. Ghafla kwa Lawrence ile sura kuiona tu alishtuka sana, na hata dada huyo kumuona tu Lawrence alionyesha kushtuka. Kabla dada yule hajaongea neno kwa Lawrence alishuka baba fulani hivi na kitambi cha maana. Huwezi amini alikuwa ni yule mpenzi wake wa zamani aitwaye Dora, aliyekuwa naye tangu kijijini, ila ndo walishaachana kabisa, na hata Dora alitoroka kijijini kwao na leo hii ndo alikuwa anaonekanika ndani ya hoteli hiyo. Ilikuwa ni kama mshangao tu kwa Lawrence, maana akikumbuka tayari alishataka hata kushtakiwa kwa kosa la kumtorosha Dora. Kumbe Dora bwana aliamua kutoroka mwenyewe na sasa alikuwa anakaa na hilo libaba. Dora akiwa na huyo baba walishikana mikono huku akiwa anamwangalia Lawrence na kuondoka zake. Lawrence bado kasimama haamini kile anachokiona, kumkuta Dora kwenye mazingira yale kama sio yule mtoto wa mwenyekiti huko kijijini kwao. Mpaka leo wazazi wake wanamtafuta bila kujua ni wapi sehemu gani alipo. Basi baada ya kufika mapokezi walikodi chumba kimoja ambapo watakuwa wanakaa hapo kwa sasa. Baada ya hapo walianza kuongoza kuelekea kwenye chumba hicho walichokuwa wamepewa. Mpenzi, hebu naomba tangulia na mimi nitakuja eh. Aliongea Dora kumwambia huyo baba anayemchukulia kama mpenzi wake na huenda hata hampendi na shida yake ilikuwa ni kumchuna tu hela. Basi baba huyo akatangulia kwenye hiko chumba na Dora akarudi kuelekea alipokuwa amesimama Lawrence. Kweli siamini kama ni Lawrence wangu jamani. Dora alipotaka kumkumbatia tu akashangaa Lawrence akimsukumia pembeni huko. Usijaribu kunishika Dora. Naomba kabisa toka mbele ya uso wangu. Amini kabisa nimefurahi sana kukuona. Hujambo lakini Lawrence. Hivi unanitakia nini wewe mwanamke? Haya maisha nadhani kwamba ulikuwa ukiyapenda sana Dora eh? Na kuona yani unapendeza kwa sasa. Hizo ndo starehe ulizokuwa unazitaka wewe, si ndio? Nadhani kwamba unazifurahia kwa sasa. Mimi kapuku kabisa, niache kabisa na ukapuku wangu na naomba toka mbele ya uso wangu. Naelewa ndio una hasira na mimi, lakini ungenisikiliza kwanza basi. Nikusikilize nini? Basi laiti kama ungeliweza kunisikiliza mimi kipindi kile na kuambia kuwa univumilie tu na haya maisha niliyokuwa nayo mimi, tayari umeshaniambia kwamba wewe unatafuta hela, Unatafuta hela kwangu mpaka pale nitakapokuwa nimefanikiwa. Bado sijafanikiwa na ni maskini vile vile. Wewe mwanamke ni mshenzi sana na sitasahau kabisa ulichonifanyia. Usipoteze muda wako kukaa hapa na mimi maskini ambaye nisiyekuwa na mbele wala nyuma. Unadhani kwamba nimesahau kauli zako? Wewe endelea kustarehe tu na kupendezeshwa na watu wenye familia zao na wake zao. Right, kama ungelijua wao wanapotezea tu muda wao kustarehe na wewe, ila si kwamba eti familia zao hawazioni. Unavaa mpaka nguo fupi kabisa, kiatu cha bei, rangi kwenye kucha, yani kama sio yule Dora ambaye nilikuwa namjua mimi. Umebadilika sana wewe dada. Lakini nakwambia kwamba ipo siku nitakuja kufanikiwa. Naamini kabisa kwamba nitapata mwanamke ambaye ataweza kunivumilia na hali yangu niliyokuwa nayo. Sio wewe ambaye uliyejaa tamaa kuendekeza ngono kwa kujiuza ili tu upate hela. Zitakufikisha wapi hizo hela? Utazitumia, mwisho wa siku zitaisha. Je, hujui kama kuna gonjwa hatari? Unaona kama ndo starehe ila unajiharibia tu nakwambia. Endelea hivyo hivyo, maana umekuwa ni kama chombo cha starehe tu. Kama umeona maisha huku mjini huyawezi, na kusi kabisa rudi kijijini kwenu kwa sababu familia yako mpaka leo bado nakutafuta wewe. Lawrence baada ya kuongea vile akaondoka zake huko Dora amebaki macho chini kwa aibu, maana maneno aliyoambiwa yalikuwa ni mazito sana. Lawrence alipotaka kuelekea chumbani kwake, yule dada wa mapokezi akamuita. Ulisema kwamba unataka simu hii hapa? Nina simu mbili, hivyo ukiwa kama mfanyakazi mwenzangu pia kiumri wewe ni kama mdogo wangu pia. Hebu tumia hiyo simu mpaka kesho utanirudishia, sawa? Ah, asante sana dada. Lawrence akapanda ngazi kuelekea chumbani kwake kwa Dora na yeye alirudi kwa yule baba. Lawrence alichukua ile karatasi iliyokuwa imeandikwa namba za simu, akaandika namba ya dada yake Elena na kuandika kwenye simu ile. Baada ya hapo alipiga kwa Elena. Kuona tu namba ngeni imeingia kwenye simu yake, alipokea haraka sana. Halo. Halo Elena, ni wewe? Lawrence, kweli siamini kama eti umenipigia. Nilikuwa nasubiri tu muda sana simu yako lakini nikaona kimya. Si unajua mimi sina simu jamani. Najua. Uko wapi sasa hivi? Nakaa hotelini, nimeshapata kazi kwa sasa, ni mfanya usafi tu wa hoteli na anapokea wageni waliokuwa wanafika hapa. Ni vizuri. Ili mradi tu kwamba wewe uwe na kazi na maisha yako yaende. Ila nahitaji kujua siku ile uliposikia yale mazungumzo ya mimi na Lecho, nilipoangalia simu ilikuwa iko hewani. Nikakuita sana ila hukunijibu na simu ukampelekea dadako. Ndio, kwa kweli niseme tu kwamba yule bosi wako tabia yake sio nzuri kabisa. Anataka kukutumia tu wewe ili tu kujistarehesha. Yaani kisa tu tena mali. Kweli nilichukia sana. Kwa nini uchukie? Kwa sababu najali kuhusu wewe. Isitoshe ni kama hana aibu hata kidogo, ila sio siri kwamba nakupenda Lawrence, yani kama rafiki na pia kuhusu kivingine pia. Elena, kwa sasa hivi unapaswa kabisa kusoma kujenga maisha yako ya baadaye. Hayo nayawaza, mbona sio muda wake tu kwa sasa hivi. Naomba tu soma na usiwaze kabisa kuhusu hayo mambo. Aya sawa. Mimi nimekuelewa. Basi wewe ni rafiki yangu tu, sawa? Mawili hao bwana wakaendelea kupiga story wakibadilishana mawazo. Kwa kweli nimeongea mengi sana na wewe. Acha tu nikapumzike, nijiandae na kesho shule. Isitoshe kwamba kesho na mtihani mchana. Ah, kumbe una mtihani? Basi nikuache tu Elena ujisomee. Hakikisha kwamba kesho unafanya vizuri kwenye masomo yako. Mimi nakuaminia sana. Sawa, ila kuna jambo nahitaji kujua. Ya, Recho alikuambia kwamba anakupenda lakini haukuwa tayari kuweza kumkubalia. Mimi pia nimekuambia nakupenda lakini sijaona ukikasirika wala hata kunichukia. Swali lako zuri sana. Unajua siku zote heshima ni kitu cha bure kabisa. Namna Lecho alivyonifuata moja kwa moja na kunitaka nilale naye kimapenzi, sikupenda kwa sababu ya kwanza kabisa ni ana mwanaume wake. Na ameshanitishia vikali sana na mimi siwezi kabisa kujiingiza kwenye matatizo. Pili, hakutumia busara kwamba anataka kustareheka tu na mimi tu. Ananiambia ati kwamba atafanya maisha yangu yawe mazuri kama nikikubali kuwa naye. Ni wazi kabisa anataka kunitumia. Mimi sio mjinga kama watu wanavyonidhania. Nilimchukulia Lecho kivingine kabisa. Ni kitendo cha yeye kuweza kuniambia vile ni kama anataka kunisababishia matatizo mimi. Isitoshe hata wewe pia naweza kusema kwamba unapaswa kusoma kwa sasa. Bado kuna muda wake tu ukifika na sio sasa hivi. Tayari nimeshaumizwa kwenye haya mahusiano. Mwanamke niliyekuwa nikimpenda, mazingira niliyokutana naye, kwa kweli nimeshangaa sana. Nataka tu nitafute maisha kwa sasa, yani sijawaza bado kabisa masuala ya mapenzi. Nimekuelewa. Ila ni mpaka lini? Mimi unanijua vizuri kabisa, sina tabia mbaya kabisa, najiheshimu eti. Hata wewe pia. Endapo dada yako kama akija kujua hili unadhani kwamba itakuwaje? Nisikudanganye, ila soma kwanza tu, jenga maisha yako na hayo mambo yatakuja tu kwa wakati wake. Basi mimi nitakusubiri tu mpaka utakapokuwa umeamua. Nipo tayari kujilinda dhidi ya wanaume pale chuoni na kusubiri. Najua naongea maneno haya kama vile sisikia aibu, ila kwenye ukweli lazima tu useme aise. Nitakusubiri, nitakuvumilia tu kwa hali yoyote uliyokuwa nayo. Okay, acha basi nirudishie simu dada, maana Nilikaa nayo tangu asubuhi. Mimi naomba tu hapo kazini kwako ufanye kazi zaidi tu ili bosi wako avutiwe na wewe, akupandishe ngazi hadi ngazi, uwe na cheo kikubwa sana. Nashukuru kwa maombi yako, ila mimi elimu yangu ndo iko pale pale tu. Kazi ya ufagiaji hoteli ndo tabaka langu mimi ile. Useme hivyo, wangapi wanafanikiwa? Na wala usijali, na kutia moyo kile niongeapo na wewe. Haya, kwa heri. Haya, asante. Msalimie dadakwe, zitafika. Hata hivyo wiki hii dada anajifungua, uje umuone mtoto basi. Nitakuja. Dadako na mimi tuna maneno mazuri sana. Nitakuja tu. Haya, kwa heri. Helena alikata simu na kuingia ndani. Kweli anajisikiaga faraja sana anapoongea na Lawrence. Hatimaye usiku ulipita na asubuhi na mapema, ikiwa ni siku nyingine, Lawrence aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kuanza kazi rasmi ndani ya hoteli hiyo. Mavazi ya hoteli hiyo alikuwa ameshapewa tayari, hivyo alivaa na kutoka ndani ya chumba chake akashuka ngazi kuelekea nje. Ghafla kwa mbele alikutana na sura ya Dora, naye akiwa anapanda ngazi kuelekea juu. Dora alibaki kumwangalia Lawrence muda huo. Lawrence hana muda naye tu, alikuwa anashuka ngazi. Lawrence, please, nahitaji kuongea na wewe. Naomba kabisa usinichunie kiasi hiko, na hata kama unanichukia naomba nipe nafasi japo ya kuongea na wewe. Lawrence aliona asimame huku hataki hata kumwangalia Dola. Kwa Dola alisogea hadi pale alipokuwa Lawrence. Najua ndio unanichukia, ila usinifanyie hivyo. Kwa kweli ulivyoniambia jana usiku wote ule nilibaki tu nikiwa nawaza sana. Kweli nilikosea sana kushindwa kuvumilia. Please, naomba kukuuliza, itawezekana ukanipa nafasi nyingine tukarudisha mahusiano yetu? Hapana, sidhani. Sidhani kama itatokea nikarudiana na wewe. Mimi sina tena chuki na wewe, lakini kurudiana na wewe hapana, haitawezekana. Kwa nini siwezekani Lawrence? Tayari umeshachelewa, huna nafasi tena kwenye moyo wangu mimi. Tangu siku niliponitamkia vile nimeona kabisa kwamba ulinidharau sana wewe. Lawrence, una maana gani kwamba nimeshachelewa? Ina maana kwamba yuko mwanamke ambaye ameshachukua nafasi yangu? No Lawrence, mimi siamini kabisa. Sijasema kwamba ameshatokea, ila umeshachelewa. Sitakuwa na chuki na wewe. Dora, mimi nakujua vizuri sana. Una tamaa sana. Una tamaa ya kupata hela. Na nilishakwambia jana kabisa, hizo hela unazozitaka wewe hazitakufikisha kokote kule. Eh? Umeshatoa mwili wako sana tu kuwapatia wanaume. Unadhani kwamba nitaanzaje mimi kuwa na wewe? Hata kama nikikusamehe, utakuja tu kunisumbua. Mimi nakujua sana Dola. Sijakujua leo mimi. Eh? Nikikumbuka hata kwenye mahusiano yetu tu migogoro mingi sana ilikuwa inatokea tu, na sitasahau kauli zako mpaka kesho yani. Nakupenda bado na nitabadilika mi. Dora kabla hajamaliza kuongea alisikia akiwa anaitwa na huyo baba ambaye na yeye alikuwa anashuka ngazi kwenda chini. Unafanya nini na huyo mfanyakazi Dola? Usijali baby, nilikuwa najaribu tu kumuuliza kitu hapa. Okay, mimi natoka na nitakuja usiku, nataka ukae hotelini na usitoke kwenda kokote kule. Malipo ya chakula na kila kitu nishalipia tayari. Nenda chumbani kwako na acha kusimama na huyo mfanyakazi. Akimaanisha Lawrence. Okay baby, naenda eh. Dola baada ya kuambiwa vile akabaki kumwangalia Lawrence ambaye muda huo amebaki akiwa amemsikitikia tu, kisha Lawrence akaondoka zake. Dola naye akarudi chumbani kwake na huyo baba aliondoka. Lawrence alifika hadi pale mapokezi na kusalimiana na kaka wa mapokezi, na sasa hivi ndio ilikuwa shift yake. Yule dada aliyempa Lawrence simu itaanza saa 1 za usiku. Lawrence alianza kazi yake na kufanya usafi akideki kila kona ya hoteli hiyo, kila sehemu, korido zote alideki. Akiwa kwenye pilikapilika zake tu za kufanya usafi kule nje, lilionekana likifika gari fulani hivi, na baada ya muda alionekanika kushuka bidada fulani hivi, hakuwa mwingine bali ilikuwa ni Recho, na ameamua kuja tena kuhakikisha baada ya jana kufika na kuambiwa Lawrence hayupo kwenye hoteli hiyo. Moja kwa moja alianza kuongoza kuelekea mapokezi. Ah, afadhali leo nimemkuta mwanaume. Najua kabisa atanisikiliza shida yangu, maana jana nilikuta kituko hapa. Hakika hakina adabu kabisa yani. Dada, mbona unaongea peke yako? Ah, kaka wa mapokezi ilibidi muulize. Samahani kaka, kwanza habari yako sasa hivi? Salama tu dadangu. Karibu sana. Asante kaka. Kweli nimekuja hapa na shida moja. Naomba kujua kitu kimoja hivi. Kuna kaka fulani hivi anaitwa Lawrence, ni mgeni hotelini hapa na anafanya kazi. Je, unamjua? Ndio namjua na yupo kabisa maeneo haya. Oh, unasema kweli yupo? Yani thanks God. Yani nimekutana na Lawrence, naomba tu niambie kwamba ni wapi alipo. Okay, hebu fuata hii korido moja kwa moja, utakunja kulia, utakunja kushoto, kuna chumba fulani hivi ndio yupo humo. Atakuwa anafanya usafi. Ina maana kazi yake ni mfanya usafi? Okay, nashukuru sana kakaangu. Recho akakimbia kabisa akiwa anaelekea huko alikuwa ameelekezwa. Na baada ya muda alifika karibu na mlangoni. Aliona kwanza kabla ya kuingia jiweke vizuri, kama sketi ilikuwa imekaa vibaya basi airekebishe, nywele zikawekwa sawa, yani mbwembwe tu. Baada hapo Recho alianza kugonga. Nani mwenzangu?
Lawrence aliita kutaka kujua huyo alikuwa anagonga ni nani. Kwa Recho bila kujibu alifungua mlango na kuingia. Lawrence acha ashtuke maana hakuamini anachokiona. Alibaki akijiuliza mara mbili mbili, Recho amejuaje kama yuko huku na hajamwambia yoyote yule, hata Arnold yule mlinzi hakumwambia pia. Recho unaambiwa kwa ile yani kupagawa kabisa na upendo wake kwa Lawrence, alisogea na kumkumbatia Lawrence na bado alibaki na mshangao mkubwa sana bwana Lawrence. Basi baada ya hapo Recho akamwachilia Lawrence. Kwa nini umekimbia pale nyumbani Lawrence? Kwa nini lakini? Hivi mimi kosa langu nini mpaka umeamua kunikimbia? Niliumia sana wewe hujui tu yani. Umenipa kazi ya kuanza kutafuta ila nashukuru Mungu kwamba nimekuona. Recho, umepajuaje huku na umejuaje kama nakaa huku kwa sasa hivi? Recho swali lile likawa na utata kidogo kwake, acha aanze kubabaika. Unajua Lawrence, mimi ni mpenzi sana wa kuja hapa na sijui nimejuaje tu kama ningeweza kukuta hapa. Unajua baada ya mimi kufika hapa kwa ajili tu ya kupata chai ya asubuhi, nikasikia mtu akiwa anataja jina la Lawrence. Mimi nikashangaa sana na kujiuliza ni Lawrence gani ambaye namjua mimi au nikaona kwamba niulize vizuri isitoshe na mimi nilikuwa na kutafuta sana, nikaelekezwa na kuja mpaka chumba hiki hapa. Siamini kama ningekuona eti. Ila Recho, amini kabisa unataka kunisababisha matatizo makubwa sana. Siwezi kuwa karibu na wewe nikiwa najua mbele kuna mtihani utaweza kunifika. Mtihani gani? Au ndo unaogopa kuhusu Dennis? Nilishakwambia mimi na Dennis hatuna kabisa tena mahusiano, sipo naye tena kwa sababu ameshanisaliti mimi. Jana nakwambia Lawrence, simpendi kabisa mimi Dennis. Hata kama, lakini siwezi kuwa na wewe. Sipo tayari kabisa kwa mahusiano sasa hivi. Natafuta maisha. Kwani nitaendelea kujiumiza tu na kila mwanamke nitakayekuwa nampenda atanidharau tu mimi? Niamini mimi siwezi kudharau wewe. Siwezi kabisa, tafadhali hebu rudi nyumbani na rudi kazini kwako. Bado duka langu mimi linakusubiri wewe. Hapa natafuta mfanyakazi tu mwingine. Mimi nimeshapata kazi hapa na nitafanya hapa na siwezi kabisa kurudia nyuma maamuzi yangu. Na mimi siwezi kuajiri mtu mwingine zaidi yako wewe. Naomba njoo kazi Lawrence, please njoo. Hapana Recho. Utanisamehe tu na nimeshapenda hii kazi na inanisaidia sana yani. Utanifanya nilie Lawrence. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Kuna dada alifika pale kwangu na akanitolea maneno mabaya sana kuhusu mimi kuwa na wewe. Au ndo unampenda yule dada? Niambie. Hayo ni mawazo yako tu. Natafuta maisha tu kwa sasa. Sihitaji kabisa mahusiano. Nitadharaulika tu na sitaki kabisa hilo swala. Naomba uende Recho, bado nina kazi nyingi sana za kufanya hapa. Natakiwa nisafishe hoteli yote hii peke yangu. Nikimaliza hapa nikapokea na wateja kule. Lawrence, mimi naenda. Ila amini bado kwamba unaniachia tu maumivu mimi. Natamani hata sasa hivi tu kubali kurudi nyumbani. Wazazi wangu wanatarajia kurudi, hebu njoo basi hata uwaone. Lawrence akabaki kimya kabisa na kuendelea na usafi, na Recho alimwangalia Lawrence kisha akaondoka zake. Asa kule nje pia kuna gari fulani kaonekanika kufika hotelini hapo na alionekanika kushuka ka fulani hivi, hakuwa mwingine bali ni Dennis. Dennis alishuka ndani ya gari hilo na moja kwa moja mpaka mapokezi, na muda huo Recho naye ndo alikuwa anakuja pale pale. Ghafla akasema baada ya kumuona Dennis. Hakutaka Dennis amuone hivyo akajibanza. Dennis amekuja hapa kufanya nini? Au yule Margaret ndo yupo hapa nini? Hebu kuja, sitaondoka hapa mpaka nimuone huyo dada anaitwa Margaret. Nimjue, maana ndo chanzo cha mimi kuweza kuachana kabisa na Dennis. Mshenzi huyu mwanamke, ngoja nione sura yake. Maneno hayo alikuwa akijisemea Recho, na muda huo Dennis yuko pale akichukua simu yake na kuitegesha sikioni. Hello Margaret, tayari nimeshafika hapa na kusubiria eh. Dennis alikata simu akisubiri huyo Margaret atoke. Hata kwa Recho naye alikaa mkao wa kula kusubiri huyo Margaret ndo nani yani. Baada ya muda kaonekanika kushuka kwenye ngazi dada fulani hivi. Huwezi amini alikuwa ni yule yule Dora mpenzi wa zamani wa Lawrence. Ni kwamba ameamua kujiita kwa majina mawili, Dora ambalo ndo jina halisi na Margaret ambalo ndo jina feki. Margaret hiyo feki moja kwa moja mpaka pale alipo Dennis na kumkumbatia. Muda huo anaangaza huku na kule kuangalia kama Lawrence anamuona, maana hakutaka kabisa Lawrence awaone. Hebu naomba rudi chumbani haraka sana eh. Kuna nini? Mbona una haraka sana mna hiyo Margaret? Si unajua kwamba nina hamu sana ya kuwa na wewe, ndio maana nakuambia kwamba tufanye haraka. Basi Margaret feki na Dennis walipanda ngazi kuelekea juu. Muda huo Recho akiwa anaangalia kila kitu mpaka wanaingia chumbani. Na laiti kama Lawrence angelikuwepo na kushuhudia tabia ya Dora, basi asingeweza kabisa kumsamehe. Recho naye aliondoka zake tu akaingia ndani ya gari lake tu na kuondoka. Mule ndani Lawrence naye alimaliza usafi wake wa iko chumba, na baada ya hapo alitoka na kwenda kumalizia usafi sehemu zingine. Na baada ya kumaliza usafi alianza kazi ya kupokea wageni mbalimbali waliokuwa wamefika hapo, na hizo Ndio ilikuwa ni kazi yake, bila kujua kwamba mule ndani kulikuwa na Dennis na yupo pamoja na Dora. Muda ulizidi kwenda na hatimaye Lawrence alirudi chumbani kwake. Aliona kwanza aoge kutoa jasho la uchovu wa leo, na baada ya hapo akajilaza kitandani na kuchukua simu yake. Aliona ampigie simu dada yake Elena, maana anajua kwa sasa hivi Elena ameenda chuo. Simu ile iliita na baada ya muda ikapokelewa. Hello. Elena, na leo ulienda na simu dadako? Ndio, nimeomba leo niende nayo. Mimi nilikuwa nampigia tu dadako simu ili nimsalimie. Sikujua kama simu unayo wewe. Mzima lakini? Mimi mzima, ndo najiandaa sasa hivi naingia kwenye mtihani eh. Umesoma lakini? Ndio nimesoma. Haya, ufanye vizuri basi kwenye mtihani wako eh. Haya. Basi baada ya Lawrence kuongea machache na Elena alikata simu. Muda ukazidi kwenda kwenye kama saa 1 usiku hivi. Lawrence akiwa kwenye chumba chake aliona kwamba atoke kwanza kuelekea juu kabisa ya ghorofa kwa ajili ya kupunga upepo. Basi aliinuka na kwenda kufungua mlango. Alitoka na kurudisha. Sasa kwa mbali alimuona Dora akiwa na yule Dennis. Ni jambo la kumshangaza sana. Alibaki akijiuliza Dora na Dennis wanajuana vipi? Dora kumuona tu Lawrence alishtuka sana. Akaona hapa tayari kabambwa tena na mwanaume mwingine ukiachana leli baba. Dennis kumuona tu Lawrence alishangaa sana, na akikumbuka kuwa kuna Recho, endapo kama akipelekewa habari bila kujua kama tayari Recho ameshaona kila kitu. Kumbe wewe kijana unakaa hapa na wewe? Aliongea Dennis kwa kuzuga tu. Lawrence hakuwa tayari kabisa kumjibu na aliamua kuondoka zake akizidi kupanda ngazi. Sasa Margaret mpenzi, mimi acha niende tu na nitakuja kesho tena eh. Dennis alisikia jina lile la Margaret. Ina maana Dora anajiita Margaret au Dora ndo mwanamke aliyemfanya Recho na Dennis kuachana? Ama kweli Dora ni mwanamke mshenzi sana. Lawrence akajisemea tu bwana maneno yale na kuzidi kupanda ngazi na kutokomea kabisa maeneo yale. Dora na Dennis walikumbatiana na baada ya hapo Dennis akatoa bunda la hela na kumpatia Dora, kisha akashuka ngazi na kuondoka zake. Dora aliziangalia hela zile huku akiwa anamwangalia Lawrence kama bado yupo au hayupo. Aliona naye apande ngazi tu kumfuata huko huko juu. Lawrence akiwa ametulia zake tu anawaza sana hasa maisha yake kwa sasa yanapoenda bila kujua mwisho wake. Ghafla tu akashangaa kitu kikiwa kinarushwa miguuni mwake na kuangalia chini anakutana na bunda la noti nyekundu kama 10,000 hizi bwana. Kuangalia mbele anaona sura ya Dola amebaki kwa anamwangalia. Hii ni nini? Aliuliza Lawrence, maana ni kama vile alikuwa haelewi. Ni hela hizo. Mimi za nini sasa hizi hela? Nimekupa wewe Lawrence, ni zako. Inashangaza sana Dora. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani lakini? Sitaki hela zako mimi, naomba ondoa hapa. Mimi najua kabisa unanichora tu na si ndio? Lawrence, mimi nimekupa tu. Umezitoa wapi hizi hela? Nimepewa na yule mwanaume uliyemuona pale. Na kwa nini sasa kupe hela zote hizo? Dola, umebadilika sana. Yaani nazidi kushangaa eti umetoa mwili wako kufanya naye mapenzi na baada ya hapo amekupa hela kama malipo, si ndio? Alafu hizi hela unaniletea mimi hivi, unanionaje mimi we dada? Eh? Dharau za kiasi gani unaniletea mimi Dora? Una tamaa sana wewe, sijawahi kabisa kuona yani. Sitaji hela zako, naomba ondoa hapa na sina dhiki sana mimi eh. Lakini nafanya hivi kwa sababu yetu Lawrence. Kwa sababu yetu? Yaani kwa sababu yetu. Nimeshajivua na wewe. Nenda tu kaendelee kujiuza tu, sikuhitaji kabisa kwenye maisha yangu mimi. Nenda kaendelee kuuza mwili wako tu kwa kila unayemwona kwamba anafaa. Mwisho wa siku utakuja kuniambia matokeo utakayoyapata. Hivi yule kaka unamjua vizuri wewe? Umeshaharibu mahusiano ya watu. Wewe ni wa ajabu sana. Akitoka huyu anafuata huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Hebu nenda, yule baba zamu yake imefika. Huna aibu kabisa wewe, na sitakusamehe nakwambia. Margaret alipotaka kumsogelea Lawrence, ghafla simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni yule baba. Hello. Uko wapi Dora? Embu naomba fika chumbani eh. Okay sawa nakuja. Dora akakata simu huku akiwa anaziokota zile hela. Akaondoka zake akiwa anamwacha Lawrence pale. Lawrence alibaki kucheka akiwa anasikitika, na si kama eti anacheka mazuri, hapana, anachekea huzuni tu kwa alichokuwa anakiona. Tukiachana na hapo bwana, kule kwa Recho akiwa zake nyumbani, unaambiwa alikaa kwenye kochi na bia pembeni huku akivuta sigara taratibu kabisa na nyimbo kaweka juu ile mbaya, akikumbuka tukio alipomwona Dennis na yule Dola ambaye anajiita Margaret, akikumbuka jinsi alivyokuwa anakataliwa na Lawrence kule hotelini. Uchungu unazidi kumshika na kuzidi kunywa pombe kwa mpigo. Ghafla mlango ulionekanika kufunguliwa na akaonekanika Dennis kufika sebleni pale. Baada ya kutoka kwa Dola akahamia upande mwingine. Recho, unakunywa pombe ya nini mpenzi? Recho aliinuka na kusimama japo kwa kuyumbayumba, maana alikuwa amelewa top top. Umefuata nini hapa?
Nakuuliza wewe mpuuzi, umefuata nini hapa? Nimekufuata wewe Recho mpenzi. Recho alinua mkono wake kutaka kumzaba kibao Dennis, ndio hivyo mkono hauna nguvu maana unayumba yumba tu kwa pombe. Umekunywa sana, hebu tuende kwanza chumbani Recho. Nikakuridhisha kidogo eh. Usinishike mjinga wewe. Naomba toka ndani ya hii nyumba. Asiwezi kuondoka mpaka nilale na wewe na nikuridhishe hicho unachokitaka wewe. Inaonekana kwamba unaumia sana, si ndio? Dennis akamshika mkono Recho, lakini kwa Recho hakuwa tayari kabisa kufanya ushenzi huo na Dennis. Tayari ameshamuona Dennis akiwa ni msaliti mkubwa sana kwake. Sitaki na uondoke. Utakubali tu, wewe ngoja. Dennis alimbeba Recho maana alikuwa na nguvu za kumuinua Recho na moja kwa moja mpaka chumbani. Nimesema kwamba niache, siwezi kabisa kushare mwanamke na wewe. Najua, lakini nakupenda bado. Yaani kwa sasa hivi naomba ukae kimya kabisa, nikuridhishe, si ndo unavyotaka wewe. Baada ya hapo tutajua tu tunasuluhisha vipi tatizo letu sisi. Recho ni mdhaifu kidogo, na ukiangalia alivyokuwa na kiu ya penzi sana sana kwa Lawrence, Dennis akaendelea tu kumrubuni na kweli akafanikiwa kulala naye kimapenzi usiku huo, japo ndo Recho alikuwa hayupo sawa na akili yake ilivurugiwa kwa pombe ambazo alikuwa amekunywa. Baada ya tendo hilo kufanyika akiwa amelala, Dennis aliinuka na kuingia bafuni, alioga na baada ya kuoga akarudi kitandani pale. Recho muda huo yupo kimya kabisa, ametulia na kugeukia ubavu mwingine. Natumai umenisamehe mpenzi wangu Recho, si ndio? Recho swali lile lilimfanya kuinuka huku akijiweka sawa kwa kuvaa kanga. Sikuamini hata kidogo Dennis. Na nataka utambue tu kwamba nimekubali kulala na wewe ili tu kujiridhisha tu mimi mwenyewe. Namna ambavyo nilivyokuwa nafanya na wewe kitendo hiki, nilijihisi kama nipo na Lawrence na ndo kama yuko upande wangu mimi. What? Ndio ukweli huo. Siwezi kabisa kukupenda kwenye maisha yangu. Nimeshuhudia kila kitu, wewe ni playboy tu na huna lolote lile. Na nakuonya kabisa kwa mara nyingine tena, usiendelee kunitumia tu, na najua kabisa kwamba huwezi kabisa kuridhika na mwanamke mmoja wewe. Najua fika ulikuwa kwa huyo Margaret, umetoka kule ukaja kwangu. Usijipe matumaini labda kwamba nitakupenda, hapana. Mapenzi yangu kwa sasa yahamishia kabisa kwa Lawrence. Elewa hilo tu. Na hivi leo ndo mwisho kabisa wa kuona mwili wangu. Usije ukakanyaga tena nyumbani hapa. Nisione tena sura yako kwa sababu sikupendi, na hata kidogo sikupendi nakwambia. Nimejilisha kwa sababu na maumivu ya Lawrence kuweza kunikataa mimi. Na kingine, na kuonya tabia ya kuweza kumtisha ovyo ovyo Lawrence. Naomba kabisa koma. Huna haki kabisa ya kumfokea yule kaka. Siku nyingine nitakushtaki kwa kosa la kuweza kumtishia mwenzako ujinga. Na usirudie tena kumtisha kwa chochote kile Lawrence. Mwanzo na mwisho. Recho baada ya kumaliza kuongea vile akaingia bafuni kwa Dennis. Unaambiwa alibaki anashangaa, maana sio kwa maneno yale aliyokuwa amepewa. Aliinuka kitandani pale na kuchukua suruali yake na kuvaa. Alivaa na shati lake, alichukua viatu na kufungua mlango wa chumba hicho na kuondoka zake. Hakutaka hata kubaki maana ameshapewa maneno mazito kweli kweli. Recho akiwa bafuni akajua tayari Dennis ameshaondoka zake. Alibaki kusonya tu na kuendelea kuoga. Kuliko Lawrence naye aliamua kurudi chumbani kwake. Aliona kwanza apate chakula ndipo aende kulala. Alishuka ngazi na kuelekea sehemu ya hoteli hiyo walipokuwa wanahudumia chakula. Na kwa kuwa ni mfanyikazi wa hoteli hiyo alikula bure kabisa, na baada ya hapo akarudi chumbani kwake. Masaa alizidi kwenda, Lawrence alikaa kitandani akiwa anawaza sana hasa maisha yake. Kazi aliyokuwa nayo kwa sasa anaona kwamba ni kidogo, inampa matumaini tu kwamba atasonga mbele siku moja. Atakuja kupata kazi ya maana na yenye kueleweka. Mawazo yakahamia kijijini kwao alipomwacha mama yake. Tayari ameshaanza kumkumbuka mama yake. Alimwacha kwenye hali mbaya. Maisha pale kwao yalikuwa ni magumu kweli kweli. Alijipa matumaini kama ipo siku haya yote yatakuisha tu. Laurent akiwa kwenye dimbwi la mawazo mengi kuhusu maisha yake kwa sasa yanavyoenda, alikuja kushtuliwa na message iliyokuwa imeingia kwenye simu ile aliyokuwa nayo yeye. Alichukua simu ile na kuangalia ni nani aliyekuwa ametuma. Lawrence, kesho nikitoka chuo na kuja huko ulipo, nina hamu kabisa ya kuonana na wewe. Lawrence message ile aliitambua kwamba ni ya nani. Ilikuwa ni ya Elena yule bidada. Baada ya kusoma, Lawrence akaona kwamba mjibu tu. Sawa, na unakuja muda gani? Natoka chuo saa 10 hivyo utanielekeza huko, nataka nije nione unapofanya kazi eh. Sawa, basi utaniambia nikuelekeze, okay? Haya, usiku mwema. Basi baada ya kuchati kidogo, Lawrence aliweka simu yake pembeni huku usingizi ukianza kumnyemelea na kulala hapo hapo. Kule kwa Recho naye akiwa ameshatoka bafuni baada ya kuoga akiwa na nguo yake ya kulalia, alitoka chumbani humo akiwa na glasi ya kilevi ameshikilia mkononi. Moja kwa moja alienda mpaka nje, na muda huo ilikuwa ni kama saa 4 usiku inaenda saa 5 hivi. Muda huo Arnold yule mlinzi akiwa ametulia tu getini pale analinda geti huku kaweka foni zake masikioni anasikiliza nyimbo taratibu. Rachel alianza kumuita ila Arnold ndo hakuweza kabisa kusikia kutokana na foni alizokuwa ameweka sikioni kwa sauti kubwa. Rachel aliona asogee mpaka pale alipo na kuchomoa spika ya foni upande mmoja wa sikio, ndipo Arnold akashtuka na kumuona Rachel. Ah, samahani bosi, kweli sikujua kama ulikuja, nisamee sana. Kwa nini unaweka sauti kubwa mpaka na kuita muda wote huo usikii? Ah, sikusikia kweli bosi, nisamee sana. Sawa, ila unapaswa upunguze sauti ya nyimbo, na kama imetokea shida wewe upo busy tu unasikiliza tu na umeweka sauti kubwa namna hiyo, usirudie tena. Rachel alivuta kiti na kukaa pembeni. Bosi, mbona hujalala mpaka muda huu? Hata sisikii usingizi mimi. Hebu niambie Arnold, kwa nini sina bahati hata ya kupendwa tu mimi, yani nashindwa kabisa hata kuelewa. Kivipi bosi, na ni nani huyo ambaye anakuumiza? Nimfuate sasa hivi? Yaani mrembo kama wewe sio wa kuteseka kabisa yani. Ah, mimi nimetokea kumpenda Lawrence. Nampenda sana ila yeye naona kabisa kwamba hayupo tayari kunipenda hata kidogo. Kwa hiyo unampenda sana Lawrence? Ndio, nampenda sana. Sio hata nifanye nini mimi ili tu ajue kwamba siwezi kabisa kumdharau. Anaona kwamba labda eti mimi nitamdharau tu kutokana na kwamba hali yake ya kimasikini. Mimi nina uwezo na yeye hana, lakini anaona kabisa kwamba nitamdharau tu, ila mimi sipo hivyo kabisa yani. Sasa kwa sasa hivi natamani tu kwamba nipate tu tulizo tu, yani kupata mwanaume ambaye atanipenda sana na si mwingine ni Lawrence tu, ila mimi sikati tamaa kabisa yani. Arnold muda huo yupo kimya kabisa, ameonesha kama vile anachukizwa na yale maneno, sijui kwa nini. Mbona upo kimya Arnold? Kwani wewe huna mwanamke ambaye unampenda kwa dhati? Da, niseme tu kweli, kuna dada nimetokea kumpenda sana, tena sijui hata kama nitaanzaje kumueleza hisia zangu mimi, ila sidhani kama eti ataweza kunipenda mimi, kwa sababu hata aniangalii na ananichukulia mimi kawaida tu, Haniangalii kama nina hisia gani, ila tu nampenda kweli kabisa na kumsifia ni mzuri na ni mrembo sana yani. Unatakiwa umwambie huyo mwanamke, mwambie tu kabla hajachukuliwa ujue. Hata kama nikimwambia sasa kama ataweza kunikubalia. Naona kama vile atanitukana tu na kunitukana yani. Ataniona kama mimi ni mjinga sana na hata sijielewi kabisa. Isitoshe na kazi yangu pia niliyokuwa nayo naona kabisa kama vile nitaipoteza eti. Kivipi? Namaanisha kazi ambayo niliyokuwa nayo mimi. Huyo mwanamke hujamwambia, sasa atajuaje? Huenda ndo umepangiwa, ila tu hongera, kumbe na wewe una mwanamke unampenda. Haya, mimi ngoja kwanza nikalale, naona usingizi umeanza kunijia. Rachel aliinuka na kuanza kuondoka zake, na muda huo Arnold akabaki akiwa anamwangalia tu, yani anamwangalia kihisia kweli kweli. Ninayempenda si mwingine bali ni wewe. Nilifanya kazi na kuitumikia familia yako tu kwa wema sana. Nikajikuta naanza kukupenda Rachel. Tena nakupenda sana, ila tu naogopa kwamba siku nikikueleza hili utanipiga hata kibao kabisa na kunitukana sana. Utanifokea sana na kunifukuza kazi. Umezama dimbwini kwa Lawrence, lakini mimi nimezama kwako. Nachukia kweli unavyoniambia kwamba tu kama nampenda Lawrence. Yule sio wa kwako na mimi ndo wako. Hata kama hali yangu ni ya kimaisha sio nzuri, kama unavyosema kwamba kuwa unaweza kabisa kuvumilia hali ya kimaskini aliyokuwa nayo Lawrence, basi naamini kabisa hata mimi utaweza kunivumilia. Nakupenda sana. Hayo ndo maneno aliyokuwa anajisemea maskini Arnold huku akiweka tu foni zake zile masikioni na kuendelea kusikiliza. Muda ukazidi kwenda na Rachel alikwenda chumbani kwake kulala. Masaa yalizidi kwenda na asubuhi na mapema, ikiwa ni siku nyingine kabisa, Rachel akaonekanika kujiandaa na siku hiyo aliamua kwenda kazini. Arnold, hebu nifungulie geti, nataka kutoa gari. Aliongea Rachel huku akiwa anaingia ndani ya gari, na Arnold haraka sana alikimbilia getini na kufungua geti lile. Rachel aliwasha gari na kuondoka zake. Arnold alibaki kucheka na kufunga geti. Kule kwa Lawrence naye akiwa ameshaamka na yupo kwenye kazi yake tu ya kufanya usafi wa hoteli hiyo. Akapitia kila kona za hoteli hiyo na kusafisha. Bosi wa hiyo hoteli akaonekanika kuwasili. Akaagiza mtu akamuite Lawrence afike ofisini, na bila kupoteza muda Lawrence alienda haraka sana ofisini. Naam bosi, umeniita? Ndio kijana, vipi umeshamaliza usafi wa hoteli? Ndio, nilikuwa namalizia sehemu ya mwisho mwisho hivi. Okay, acha na utaishia pale. Nimekuita hapa na kukuambia hivi, hiyo kazi ya usafi nimeshampata mwingine na wewe nakupa nafasi nyingine kabisa. Unajua kuendesha gari? Hapana bosi, sijui kuendesha gari. Itabidi ukajifunze kuendesha gari. Na ukisha kuwa mzoefu wa kuendesha gari, utakuwa unafanya kazi ya kwenda kunichukulia mizigo sehemu nitakayokuwa nakwambia. Sio nje ya hii Dar es Salaam. Yaani nataka ujue kuendesha gari ili nipate mtu wa kuweza kunichukulia mizigo na kuleta hapa hotelini.
Nimeona kwamba kazi hii itakufaa sana. Vipi, upo tayari? Nitaanzaje kutokuwa tayari bosi wangu? Kweli kabisa nashukuru sana. Mimi nipo tayari kabisa kujifunza kuendesha gari na kuahidi kwamba hiyo kazi nitaitekeleza ipasavyo kabisa. Okay, ni hilo tu nililokuwa nataka kukuambia. Hata hivyo nataka ujiandae, kuna sehemu hivi nataka tutakuwa tunaenda. Sawa boss. Lawrence alitoka ofisini mule huku akiwa anafurahi kweli kweli, akikumbuka hata maneno ya Elena alimwambia kuwa asijali, ipo siku atazidi tu kupanda ngazi hadi ngazi, na ndio hivyo anaanza kutoka kwenye ufagiaji mpaka kuendesha gari kwa kupokea mizigo tu mbalimbali na kuileta hotelini, na kazi hiyo ataanza atakapojifunza kuendesha gari. Basi hakutaka kupoteza muda na alielekea kwenye chumba chake, aliingia bafuni haraka na kuoga. Baada hapo alibadili nguo na kutoka. Sasa akiwa anatoka alipishana na Dora kwenye ngazi, Dora akiwa anapanda naye akiwa anashuka. Walibaki kuangaliana tu. Lawrence aliendelea tu kushuka ngazi na kuondoka zake. Bosi akiwa tayari ndani ya gari, Lawrence aliingia na baada ya hapo wakaondoka. Tukirudi kule kwa Elena, naye tayari alikuwa chuoni kwao na yule rafiki yake. Unajua nini Eliza? Napenda sana kuona Lawrence. Yaani amekuwa ni mshauri mkubwa sana kwangu. Isitoshe, leo nimemwambia kwamba nitaenda kule kumwona nipajue anapofanyia kazi. Yaani Elena, sasa huko unakoenda unaenda kufanya nini? Usitaki kuniambia kwamba umewaza vingine Eliza. Mimi naenda tu kumsalimia na kujua ni wapi anapofanya kazi, kwani kuna ubaya hapo? Haya, bila tu wege makini. Masaa yakazidi kwenda na kwa Recho alifika kazini, yule Flora rafiki yake aliamua kumfuata ofisini. Haya, niambie ulifanikiwa kumpata huyo ambaye ulikuwa unamtafuta? Ndio nimefanikiwa, ila hanipendi mwenzio. Mimi si nilikwambia? Kwani si unaendelea tu kujihangaisha tu rafiki yangu? Hebu achana naye tu na ufanye mambo yako. Nani amekwambia kama mwanaume ni mmoja tu duniani? Wapo wengi, ila sitaki uniambie mambo kama hayo kuhusu eti kumpoteza Lawrence. Mimi siwezi kabisa na bado sijakata tamaa nakwambia, na atakuwa tu wa kwangu. Hizo ndoto zako tu za mchana wewe, acha kuota kwa sababu si za kweli kabisa. Umeanza Flora. Hivyo ni rafiki yangu kweli kwangu wewe? Mbona unanipinga ovyo ovyo, upoje wewe? Na naomba kaniletee kombe cha chai kwanza huko. Unaona? Unaona kama sikutakii mema, si ndio? Lakini nakupenda sana rafiki yangu na najali kuhusu wewe, na ndio maana nakwambia kabisa haya rafiki yangu, Haya, na itafika hatua nitafunga kabisa mdomo wangu, sitakushauri chochote kile. Flora aliinuka na kuondoka zake na Lecho alimwangalia huku akiwa anavuta pumzi ndefu. Alichukua mafaili na kuanza kuyapitia. Masaa yalizidi kwenda kule kwa Lawrence na bosi walionekanika kufika nyumbani katika jumba moja kubwa la kifahari, jumba lenye uwezo wake mkubwa sana. Inaonyesha kwamba ilikuwa ndo nyumbani kwa baba huyo. Lawrence hakutaka kuuliza sana, walishuka pamoja na baba huyo wakiwa wanaingia ndani. Kuna mwanamke fulani hivi akaonekanika kutoka ndani ya nyumba hiyo huku akiwa anamkimbilia babake na kumkumbatia. Karibu sana baba. Asante binti yangu. Vipi safari ilikuwaje binti yangu? Ilikuwa ni nzuri tu baba, na nimefika hapa na ndege ya asubuhi. Alikuja kunipokea ka Dickson. Oh, ila masomo yalikuwa mazuri? Ya, ndio. Okay, Lawrence huyu ni binti yangu kipenzi, yani namjali kuliko maelezo. Ila ilikuwa ni nzuri tu baba, na nimefika na ndege ya asubuhi, alikuja kunipokea Kalameki. Oh, ila masomo yalikuwa mazuri eh? Ndio baba. Okay, Lawrence huyu hapa ni binti yangu kipenzi, yani namjali kuliko maelezo. Ila alikuwa nje kimasomo na amerudi leo asubuhi. Anaitwa Kendi. Nashukuru sana kumjua. Okay, tuingie ndani kwanza tupate chai na baada ya hapo tutaenda huko nilipokuwa nimekwambia. Nilipitia tu hapa kuweza kumuona binti yangu kwanza, maana ni muda mrefu sana. Nina watoto wawili ila mama yao kwa bahati mbaya ndo amefariki dunia na ni muda mrefu sana. Hivyo wanaishi na shangazi yao, ila na yeye pia ana nyumbani kwake na waga anakuja hapa kuwasalimia na kuondoka. Nashukuru boss kwa kunieleza hali ya halisi ya familia yako. Okay, Kendi, kaka yako yuko wapi? Rameki yuko wapi? Alitoka hii asubuhi, si unajua kabisa sio mkaaji sana hapa nyumbani, atakuwa ameenda tu kwenye mambo yake. Haya, basi katuwekee chai kwanza, mimi na mgeni hapa hatutakuwa wakaaji sana, kuna sehemu tunaenda hivi. Basi kwa pamoja wakaelekea mezani kupata chai na bidada huyo aitwaye Kendi aliandaa chai na akaungana nao kuweza kupata chai. Baada ya muda walimaliza kunywa chai, baba huyo na Lawrence waliondoka zao, na muda ulizidi kwenda kufika saa 10. Helene alipomaliza vipindi vyake na kuagana na rafiki yake na kuondoka, aliona mpigie simu Lawrence ili ampe maelekezo kamili. Muda huo Lawrence alikuwa hayupo treni hapo na hata simu ilikuwa inaita bila kupokelewa. Helene alizidi tu kupiga simu lakini haikupokelewa. Alibaki pale stendi kwa muda akimsubiri Lawrence apokee simu yake ili ampe taarifa ni magari gani apande, lakini simu ilizidi kuita bila kupokelewa. Helena alikaa hapo kwa muda sana hadi kufikia saa 11 akaona bora tu apande gari za kurudi kwao. Gari linaloenda kwao lilifika na Helena aliinuka huku akiwa analisimamisha kwa ajili ya kuweza kupanda, Na kabla hajapanda ndipo simu inaita. Kuangalia anayepiga anakuta ni Lawrence. Aligaili kupanda gari na kubaki pale stand huku akipokea simu. Hello, Elena uko wapi? Mbona nakupigia simu yako na lakini sioni ukiwa umepokea? Unajua mpaka nilikuwa nimekata mpaka na tamaa kabisa, kidogo nipande tu gari kurudi nyumbani. Nisamee bure tu kwa kweli, sipo kabisa hotelini na kuna sehemu nimeenda na ni mbali sana na hotelini. Basi sawa, mimi narudi nyumbani. Basi panda magari yanayoenda. Hapana, muda umeenda sana. Acha tu nirudi nyumbani, kwa heri. Elena alikata simu na kuna gari jingine likaonekanika lililokuwa linakwenda kwao. Likifika pale alipanda na kuondoka. Kwa Lawrence akajua huenda Elena amechukia kwa kilichotokea, na muda huo yupo njiani na bosi wake wanarudi huko hotelini, na ilikuwa ni safari ndefu kufika hotelini kule, na safari ile iliendelea tu na hatimaye walifika hotelini hapo. Lawrence alimwaga bosi wake na kuelekea chumbani kwake, na akiwa anapanda ngazi anakutana na Dennis mlangoni, na Dennis aliamua kwenda tena kwa Dora baada ya kukataliwa na Rachel. Dennis kumwona tu Lawrence alikunja sura kweli kweli, akimfuata Lawrence karibu huku akiinua mkono wake kutaka kumpiga ngumi Lawrence, ila kwa bahati nzuri Lawrence alikwepa. Hivi nikikuuliza unataka kunipiga kwa sababu gani Dennis? Wewe ni mshezi sana. Hujui kwa nini nataka kukupiga? Kwa hiyo sasa hivi ndo unatamba kuwa na Rachel, si ndio? Unaongea ujinga gani wewe? Ndio maana sikutaka kabisa haya yote, nikaamua kabisa kuepusha huu mzozo. Sina uhusiano wote na Rachel mimi. Naomba nipishe niondoke chumbani kwangu. Siwezi kupisha mjinga wewe. Yaani mpaka nikuoneshe leo. Nakwambia Dennis, sina mahusiano na Rachel. Na isitoshe kama mimi nimechoka sana, nataka nikapumzike. Nikisha kupiga nadhani ndo utaenda kupumzika vizuri. Dennis alipotaka kumpiga ngumi Lawrence, Dora alitoka chumbani kwake mule na kwenda kugombanizia. Jamani Lawrence, kwa nini mnapigana? Nini kinaendelea hapa? Dora, hebu naomba kaa mbali kabisa na umuonye kabisa mwanaume wako hapa. Na sitaki kabisa ujinga mimi. Dennis jina lile alilishangaa sana. Wewe unaitwa Dora, wewe si Margaret wewe, si ndio? Hebu nijibu, unaitwa Dora au unaitwa Margaret? Naitwa Dora. Na Margaret ni jina lako fake, si ndio? Sio jina langu. Na umejuana vipi na huyu mjinga hapa Lawrence? Alikuwa ni mpenzi wangu. Nilikuwa na mahusiano naye. Unasemaje? Hivi ninachokisikia ni kweli au ni uongo? Ulikuwa ni mpenzi wa Lawrence, si ndio? Dennis alimsogelea Dora na kumwasha kibao. Wewe ni mshenzi sana. Unaweza kunidanganya mimi? Yaani na date na mpenzi wa adui yangu mimi? Unawezaje kunidanganya mimi nakwambia Margaret? Wewe ni mshenzi sana wewe. Dennis baada ya kuongea vile alishuka ngazi na kuondoka zake, kukabaki Lawrence na Dora. Muda huo Dora macho yake yalikuwa yamemshuka kwa aibu. Na kuhurumia sana Dora. Tena nakuhurumia sana. Hizo ndo staili ambazo ulikuwa unazitaka, si ndio? Nadhani unafaidi sana. Unashindwa kabisa kuweza kumshukuru Mungu kile alichokujalia, lakini umekuwa ni mwanamke mwenye tamaa kabisa kweli kweli. Yaani bora hata kama Mungu alivyokuwa amenionyesha njia kuweza kuepukana na wewe. Ungeendelea kunisumbua sana Dora. Lawrence moja kwa moja akaelekea zake chumbani kwake na kufunga mlango, na muda huo Dora alibaki pale machozi akiwa yanamtoka sana. Akiwa akasimama pale yule baba ambaye alikuwa anamweka mjini Dora na hata kumpangishia chumba kwenye hoteli hiyo alionekana kufika baada ya kutoka kwenye mihangaiko yake. Dora kumuona tu alifuta machozi haraka na kujifanya kama vile alikuwa alie. Baba yule alimsogelea Dora pale alipo na kumkumbatia. Mbona upo hapa nje kipenzi? Ah, usijali, nilikuwa napunga tu upepo wa nje. Si unajua tena kukaa ndani muda mrefu inakuwa inaboa sana eh. Oh, okay basi twende ndani kwanza, nataka kuwa na wewe ukaniburudishe kidogo. Ah, samahani sana mpenzi. Ila nipo kwenye siku zangu hivi, siwezi kabisa kufanya kitendo hiko, ni vibaya eti. Hakuna shida, ila ungeniambia mapema, nimeshaelewa ni ugonjwa wenu tu wanawake. Inabidi basi leo niende kwa mke wangu kulala huko na nitakuja pindi tu ukimaliza siku zako. Wewe ni kwa ajili tu ya kuniburudisha tu. Sasa kama unaumwa unadhani kwamba mimi nitakaje hapa? Naenda kwa mke wangu. Isitoshe kwamba nitasafiri kwa muda na nitarudi ndani ya siku kadhaa hivi. Tumeelewana? Dora alibaki kumwangalia yule baba huku akikaa kimya tu. Baba huyo alifungua briefcase yake na kutoa bunda moja la hela zilizokuwa zimejaa elfu kumi kumi tu kama zote yani. Akamrushia Dora na kuondoka zake. Baada ya baba yule kuondoka, Dora alikaa kitandani huku akilia sana. Alijiona ni kama mkosaji na wala hakuingia siku zake za mwezini. Hakutaka tu kulala na baba huyo. Alikaa kitandani hapo akilia sana na kujutia mambo anayoyafanya ya kuuza mwili wake tu kwa kila mwanaume anayemuona yeye, kugawa mwili wake ili aingize pesa. Akikumbuka maneno ya Lawrence kuwa hata kama akiwa na hizo hela asitamfikisha kokote. Alijitupa tu mzima mzima kitandani huku akilia kweli kweli chumbani humo. Siwezi kuendelea tu kuuza mwili wangu mimi. Lazima tu niachane kabisa na upuuzi mara moja kabla sijaharibikiwa. Lawrence ananiambia mengi lakini simsikilizi. Lazima niache kabisa ujinga mimi.
Hayo ni maneno ya Dola akiwa anajisemea tu akiwa anafumba macho na kulala zake. Na kwa Lawrence baada ya kuingia chumbani kwake akaonekanika kutoka bafuni baada ya kuoga, moja kwa moja akaelekea kitandani huku akichukua simu yake na kutafuta namba kwa ajili ya kupiga, na baada ya muda simu ilipokelewa. Halo, nilizani simu anayo dadako, vipi ulifika nyumbani salama? Lawrence aliamua kumuuliza Helena. Ndio, nilifika salama. Ah, kweli najua kwamba umekasirika sana kilichotokea leo, ila niamini tu kwamba sikufanya makusudi kabisa yani. Bosi leo aliniomba tutoke tu na kuna sehemu tulikuwa tumeenda, nikasahau kabisa kama uliniambia kwamba utakuja. Ah, mimi mbona sina shida wala sijakasirika Lawrence, ila tu niliumia tu kwa sababu ulikuwa hupokei simu yangu. Ukiangalia nilikuwa niko stand na subiri unielekeze, nikaona tu kwamba nirudi nyumbani tu kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana. Njoo basi kesho upajue ninapofanya kazi. Nije muda gani? Kesho sidhani kama eti nitatoka hivyo muda wote tu njoo. Sawa, nitakuja saa 5 ya asubuhi. Sawa, tutawasiliana basi nikwambie magari gani upande. Basi wawili hao bwana waliongea mengi, na baada ya hapo Lawrence aliagana na Helena na kukata simu. Akaona kwanza alale kuisubiri kesho. Kule kwa Recho naye alikuwa amesharudi zake nyumbani na yupo chumbani kwake amelala, ikiwa ni kwenye kama saa 6 hivi usiku. Recho anakurupuka usingizini. Aliona kwanza atoke chumbani mule kwenda kupata maji ya kunywa, moja kwa moja mpaka mlangoni na kufungua mlango. Sasa kufungua tu mlango anakutana na mtu kalala pale mlangoni, kumwangalia vizuri anakutana na Anodi. Anodi, Anodi? Na boss. Ha, wewe mbona umelala hapa mlangoni kwangu, una shida gani? Sehemu za kulala hujaziona? Hebu nenda chumbani kwako bwana kalale. Samahani bosi, nilikuwa najaribu tu kuweka mazingira ya kukulinda bosi wangu. Makubwa haya. Yaani kunilinda mlangoni kwangu? Unapaswa kulinda geti na sio mlangoni kwangu. Utakuwa umechoka sana. Hebu nenda kalale chumbani kwako. Sawa, ila bosi nataka kukuambia kitu. Kitu gani? Samahani lakini ila nataka tu kukuambia kitu bosi wangu, usikasirike lakini. Niambie tu kitu gani hicho, si unajua kabisa kwamba usiku sana sasa hivi, hebu sema haraka. Kiukweli bosi wangu, mimi nakupenda. Nini? Hebu rudia tena. Nakupenda bosi wangu. Nakupenda Kabla hatajamaliza neno lile alishangaa tu anazabwa kibao cha maana. Hajakaa vizuri akawashwa kibao kingine. Na ndipo Arnold alipokurupuka usingizini akiwa kitandani kwake, na kumbe ilikuwa ni ndoto tu ya yeye kupigwa kibao na Recho. Na haikuwa kweli, ila ilikuwa ni ndoto tu aliyokuwa anaota Arnold. Alibaki kuhema juu juu huku tu akiwa ameshika shavu lake kuhakikisha kwamba kweli amepigwa kibao ama vipi. Aliinuka kitandani pale na kuingia chooni, aliwasha bomba na kunawa kichwa kizima. Bado ndoto ile ipo tu akilini mwake. Ni kweli kwamba anampenda sana Recho, ila ndo tatizo siku ya kumwambia anahofia isije ikatokea kama ndoto ilivyokuwa inamwambia. Alivuta taulo na kujifuta uso wake kisha akatoka chooni mule. Alifungua mlango na kutoka chumbani mule. Kuangalia kwa mbali anamuona Recho akiwa anatoka maeneo ya jikoni akiwa ameshikilia glasi ya maji. Vipi Arnold, mbona umeamka usiku wote huo? Hamna bosi, nilikuwa najaribu tu kupita tu maana sina hata usingizi. Vipi wewe ulikuwa unatoka wapi? Ah, nilikurupuka tu usingizini kichwa kimenishika, nikaona tu kwamba nikachukue maji ninywe. Isitoshe kwamba kichwa kinaniuma sana ndo naenda kunywa dawa hivi. Da, pole sana bosi wangu. Hebu kanywa dawa, naamini kwamba ukilala kichwa kitakuwa sawa tu. Okay, usiku mwema. Recho alifungua mlango wa chumba chake na kurudishia. Arnold alibaki kumwangalia mara mbili mbili. Akaona jambo la kumweleza Recho kuwa anampenda kweli si jambo la kirahisi, hivyo asubiri tu muda sahihi ukifika. Aliona arudi chumbani kwake na kulala. Basi masaa yalizidi kwenda na hatimaye asubuhi ilifika, ikiwa ni siku nyingine kabisa kwa Lawrence. Aliamka zake tu mapema na kujiweka vizuri. Alikaa kitandani hapo na kutafuta namba ya mama yake huko kijijini. Kwa bahati mbaya simu hiyo ilikuwa haipatikani. Mamangu, natamani kuongea na wewe. Nimeshakukumbuka sana mamangu. Nikaona tu kwamba asubuhi nikupigie, ila nasikitika upatikane jamani. Naomba kama ukiwasha tu simu japo ni bipu tu kwa namba hii hapa, na mimi nitakupigia. Hiyo ilikuwa ni message alikuwa ameandika Lawrence. Baada ya hapo aliweka simu pembeni na kujilaza kitandani hapo. Alikumbuka leo saa 5 Helena atafika. Masaa alizidi kwenda kule kwa Dola akiwa bado amelala zake tu chumbani jirani katika chumba cha Lawrence. Alikuja kushtushwa na alamu ambayo ilikuwa inalia kwenye simu yake. Macho yakiwa yamevimba kwa kulia jana. Kuangalia pembeni, zile hela alizokuwa amepewa na baba yule alizichukua na kuziweka ndani ya mkoba wake. Akaingia bafuni na kuoga. Haikupita muda akatoka na kutafuta nguo za kuvaa, kiatu kilipo akachukua na kuvaa. Baada hapo alichukua ule mkoba na kutoka chumbani mule. Alishuka ngazi moja kwa moja mpaka nje ya geti la hoteli hiyo. Basi Dora akiwa amesimama barabarani kusubiri taksi, kuna gari fulani hivi nalo lilikuwa linaingia ndani ya hoteli hiyo. Dora akiwa kasimama katikati ya njia hiyo yanayopita magari. Hakujua kama aliposimama gari hilo ndipo lilikuwa linataka kupita. Ndani ya gari hilo kioo kikaonekanika kushushwa na kaonekanika sura ya handsome mmoja hivi Kapiga miwani yake tinted. Da, yani vidada vingine vinapenda kweli kuonekana virembo kweli kweli yani. Ina maana dadangu hujaona kabisa kama anataka kupitisha gari hapo sio? Au ni mpaka nikugonge ndo ujue kabisa kwamba sitanie? Dora hakuelewa hata kosa lake nini. Kwani wewe kaka unashindwa kuwa mstaarabu na kuniambia tu vizuri? Basi ungepiga hata honi tu kuniambia kuashiria kwamba unataka kupita hapa. Heshima kitu cha bure kakaangu. Habari ya kunitukana mimi sipendi kabisa. Nilikwambia hapa mimi najiuza au? Unaonekana una mdomo sana we dada. Hebu chunga sana eh. Samahani kaka, hata unaonekana unadharau sana vile vile. Au kwa sababu upo kwenye gari lako la kuazima ndo unatamba sana sio? Hebu pita na gari lako usiniharibie siku yangu mimi. Hapa nilipo kwenyewe siko sawa, afu unazidi tu kunifanya kutokuwa sawa. Nenda na gari lako bwana. Una lolote we mdangaji tu wewe. Na kimeni chako hicho. Basi kaka huyo alifunga kioo cha gari lake na kuondoka. Dora alibaki kumwangalia tu muda huo taxi ikionekana kupita na Dora alisimamisha, na baada ya hapo alipanda na kuondoka kwenye mambo yake hata sijui ni wapi. Yule kaka aliyetoka kubishana vibaya na Dora alifika ndani ya hoteli hiyo na kuna kaka fulani hivi alikuwa anafahamiana naye. Karibu sana Lameki, karibu sana bosi mdogo. Lameki ni mtoto wa baba mwenye hiyo hoteli na kama unakumbuka kuwa ana mdogo wake wa kike anaitwa Kendi. Baba huyo ndo mwenye watoto wao wawili, Kendi na huyu Lameki aliyetoka kubishana na huyo ovyo ovyo na Dora muda mfupi uliopita. Nimekuja kuona kaka fulani hivi anaitwa Lawrence, naomba ukanitie. Huyo mtu aliyetumwa hakupoteza muda, alienda kumuita Lawrence chumbani kwake na baada ya muda Lawrence alitoka na kwenda kuonana naye. Okay, wewe ndo mfanyakazi wa babangu sio? Ndio, mimi naitwa Lawrence. Oh, naitwa Lameki, mtoto wa bosi wako. Sababu amenituma hapa kuja kuongea na wewe jambo moja kuhusu wewe kujifunza kuendesha gari sio? Ndio nimekuja hapa kukuchukua nikupeleke kwa huyo mtu ambaye atakufundisha kwenye kuendesha gari. Sawa, ila samahani kidogo, itawezekana kama tukienda kesho? Why kesho? Kwa nini kesho? Leo haitawezekana, nina mtu hapa nataka kuonana naye na anakuja, hivyo naomba tu tufanye kesho. Poa, kama utakavyo. Isitoshe kama umenipunguzia shida, maana nilikuwa na issue zangu mimi za kufanya. Huyo mtu wako sijui ana umuhimu gani kwako. Anyway, acha mimi nisepe zangu tu niende kula bata hapa na maisha yangu bana. Lameki huyo akaingia ndani ya gari na kuondoka zake. Lawrence alibaki kumwangalia tu, akajua kwamba huyu kaka amekaa kama muhuni tu, hata mambo yake hapo hovyo tu yani. Mkononi alishika sigara akiwa anavuta. Lawrence akarudi zake ndani. Masaa yakazidi kwenda. Tuanze na kule kwa bidada huyo wa kuitwa Kendi, mtoto wa bosi wake Lawrence na mwenye hoteli, akaonekanika kutoka ndani. Kaka Dickson, Kaka Dickson. Kendi alianza kumuita kaka huyo aitwaye Dickson na alionekanika kama ni mfanyakazi wa nyumba yao, na huyo ni dereva wa Kendi anayetumika kumpeleka Kendi sehemu yoyote ile. Ni kama mfanyakazi hivyo Kendi amemchukulia kama kaka kwake. Yaani kaka Dickson, nina hamu sana ya kwenda kule hotelini, naomba unipeleke tu, nataka nikapate chakula cha mchana huko huko, naomba unipeleke please. Haina shida Kendi. Dickson alimfungulia mlango Kendi na Kendi aliingia. Si unajua watoto wa maisha bwana safi eh? Kila kitu wanafanyiwa yani. Baada ya hapo safari ilianza kuelekea hotelini huko. Safari yao bwana ikaendelea tu, na baada ya muda walifika hotelini hapo na Kendi alishuka akiwa na mlinzi wake nyuma. Sasa kwa mbali aliiona ile sura ya Lawrence. Akakumbuka jana alikuja kwao akiwa na baba yake. Aliona asogee hadi pale kwa Lawrence. Muda huo Lawrence yupo akiwa anamsubiri Elena kufika. Wewe ni Lawrence sio? Ya, ndio ni mimi. Mimi unanikumbuka, naitwa Kendi. Ndio, wewe si mtoto wa bosi wangu. Wakaendelea kuongea na kuna bajaji ikaonekanika kufika hotelini hapo na akashuka Elena. Lawrence kumuona alisogea hadi pale kwa dereva bajaji. Habari dereva, nauli ya Elena nakupa mimi hii hapa. Haya. Asante. Dereva yule akaondoka zake. Karibu sana Elena. Hapa ndo hotelini ninapokaa na nafanya kazi hapa. Nimepaona. Elena yani akimuonaga tu Lawrence ni kutabasamu tu yani. Elena, mbona unatabasamu hivyo? Waga nafurahi kuona tu Lawrence. Hebu naomba nikukumbatie please. Ni furaha sana niliyokuwa nayo. Elena pale pale akamkumbatia Lawrence, muda huo Kendi akiwa anaangalia tu yale mapenzi, huku mlinzi wake yupo kwa nyuma anayeitwa Dickson. Je, unadhani nini kitafata baada ya hapo? Unaona bana, huyu jamaa ana nyota kweli kweli yani. Ana nyota zote, ana nyota za pesa, nyota za mapenzi. Mimi naweza nikabeti hapa kwamba huyu Kendi lazima ataanza kuleta shida huko mbele huko. Na mashaka naye kabisa. Eti hataki kula chakula nyumbani, anataka kuja kula hotelini, anakuja kula hotelini iweje yani. Na mashaka na huyu Kendi huyu. Sehemu ya 4 inapatikana ndani ya S Mix Up sasa hivi ninavyoongea nipo huko, huna haja ya kusubiri story moja tamu ya burudani sio umiza. Yaani huna haja ya kufikiria, unaelewa tu kinachosimuliwa. Umeona bwana? This is Simulizi Mix na mimi ni director wenu mtunzi ni Dafeti. Kama uliwahi kuipata simulizi inaitwa Dada Mapacha, wa Dada Mapacha basi ndo yule yule mtunzi wa simulizi hapa. Simulizi fulani hivi nzuri na tamu kweli kweli. Kama hujaipata Dada Mapacha basi kaipate. Kama unavyoburudika na simulizi wakati tunasubiri sehemu zinazofuata, Tafuta simulizi ya Wadada Mapacha, simulizi moja tamu kweli kweli. Waliosikiliza wanajua, ila kama hujasikiliza nenda kajue. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi. Nina imani yatakwisha. Hakika siku moja tu yatakwisha. Cha msingi ni kuwa na imani.